Kwa Mwalimu Frank Chikole, ni mkochi wa timu ya Mpuguso FC. Kwa tathmini ya mechi ya leo, mechi kwa kweli ilikuwa nzuri sana. Tulipata wapinzani ambao ni wazuri sana, wametupa challenge nzuri sana ya kutosha kuona mapungufu yako wapi kwenye timu yetu na kuongezea sehemu zile za mapungufu. Na pili pili nakwenda kuwashukuru timu pinzani, nao wamecheza vizuri sana katika kipindi cha pili. Maana kipindi cha pili sisi ndio tulikuwa tumemiliki sana kuzidi wao, lakini wamejitahidi sana kuzuia. Mwisho wa siku tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata nafasi ya kwenda kusonga mbele zaidi.
Na nadhani leo mashabiki wana furaha sana mnaporudi Mpuguso, una neno gani kwao?
Neno nataka niwashukuru tu wana Mpuguso kwa michango yao, kwa maombi yao kwa ajili ya timu yao. Naomba wasikate tamaa, hii ni timu yao. Kwa hiyo endelee kupambana kwa ajili ya timu yao ili waendelee kuwasaidia vijana wetu endelee mbele zaidi.
Na una neno gani zaidi kwa wachezaji wako kwa michezo inayokuja?
Wachezaji naomba tu wachezaji wasikate tamaa, huu ndio mpira. Lazima tupambane mwanzo mwisho na wasibweteke hapa tulipofikia. Tunakwenda ni kugumu zaidi ili tuendelee kupambana zaidi. Mwisho nataka kushukuru tu waandaaji wa michezo. Kweli michezo imekuwa ni mizuri zaidi, imekusanisha watu, watoto, watu kwa pamoja, imejenga ni ajira. Kuna watu ambao watatoka hapa kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo tunawashukuru sana Mwaiteleke kwa hiki alichokifanya kwa ajili ya vijana wa Rungwe.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Joshua Joseph almaarufu kwa jina la Fubu. Of course mechi ya leo ilikuwa ngumu sana kutokana na namna jinsi ilivyokuwa na wapinzani jinsi walivyokuwa wamevipanga, lakini Mungu ameweza kutubariki, tumeweza kushinda. Haikuwa rahisi kama watu wanavyoona, lakini tumeweza kufanikiwa kuingia katika mikwaju ya penalti, imeweza kutusaidia kuwa washindi katika mikwaju ya penalti. Mikwaju ya penalti ni 5-3. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hivyo tumepambana kama timu na tunatumaini mema zaidi yanakuja, na kituo kinachofuata tunakuja kwa namna nyingine tena.
Mashabiki unawaambiaje kwa
Mashabiki nawaambia waendelee kuja kwa wingi kwa sababu mazuri mengi yanakuja. Kwa hiyo waendelee kujitokeza kwa wingi, watakutana na starehe za kutosha, pila biriani watakutana nao la kutosha. Kwa hiyo washabiki wajitokeze sana. Oya! Poa poa wanangu.